Mzee Bwana Spika, tafadhali na uwe utafupisha, kwa sababu hao watu wanangoja kusikia kutoka kwa Prime Minister mambo haya tunayoongea. Mheshimiwa Kaparo, Mr. Speaker. Orengo ataongea.
Kwanza umefanya kosa.
Aha.
Unaita mimi mbele ya Orengo, na mimi ndio upeaga yeye order.
Oi. Ndio sababu nimekuita upatie order.
Sasa akizungumza na haribu na mimi nimemaliza, ataambiwa order na nani? Order, Mr. Orengo. Nashukuru watu wetu, watoto wangu, wazee wenzangu, akina mama wa Laikipia, na washukuruni kuwaoneni. Hamjambo? Hamjambo tena? Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, tumefurahi kuwa na wageni hao. Najua zamani mimi na Mheshimiwa Orengo wakati tulikuwa vijana ndio tulitengeneza bunge ikawa bunge. Na pamoja tulichaguliwa wakati mmoja kuwa Joint Jurist of the Year. Order. Na unajua tulikuwa na siasa ya chuki baada ya struggle kubwa ya kuregesha multiparty Kenya. Wengi wenu ni vijana hapa, hamna habari ya kwamba kulikuweko na single party, ya kwamba watu walikufa, walifungwa, walinyongwa, walitandikwa wakitafuta multiparty. Ndio tumefika pale tuko sasa. Na kuna wale waliofanyia kazi hiyo kwa nguvu yao yote. Huyu Mheshimiwa Right Prime Minister akiweko na Mheshimiwa Orengo huyu na akina Martin Shikuku na wengine. So hawa tumetoka mbali. Na waambieni nyinyi watu wa Laikipia, order all of you. Hiyo order tutachezea nayo baadaye. Wacha tuwe serious kwanza, wageni waende. Sasa si watoto hucheza na baba yake, lakini wanacheza na baba yao wageni wakiweko. Si tunaweka nidhamu? Wekeni nidhamu basi. Na waelezeni, wakati umefika. Nchi hii yetu ya Kenya, Laikipia ikiweko, tufanye bidii yote na tuache kazi ingine yote, tushughulikie kazi ya kutengeneza taifa inayoitwa Kenya. A nation state called Kenya. Tuache shughuli ingine yote. Kwanza mwache wizi. Mumesikia? Mwache wizi ya mali ya raia, tushughulikie kutengeneza Kenya ambayo ni nchi ambayo haina ukabila, haina kubagua watu na inaheshimu sheria. Nyinyi vijana akina Sifuna, nilikuwa na baba yako kwa bunge Lawrence, tulishughulia kazi yetu wakati ule. Wacheni kazi ingine sasa, malizeni fitina Kenya, matusi, chuki, na zaidi na zaidi uongo, na zaidi uongo. You cannot lead a nation through lies. Na sasa kabla sijaketi, nawaambieni kama nilikuwa nakufa leo na nielezwe na Mwenyezi Mungu, ni kitu gani ungetaka kuona kabla hujafa?
Nikasema kwanza, ningetaka kuona nchi yangu inaitwa Kenya ambayo iko united na haina chuki, haina ubaguzi, haina ukabila. Na naomba Mungu anijalie kabla sijafa. Ya pili, ningemwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, wale waporaji wote wa mali ya umma wamalize wote. Naona makofi hapo imekuwa kidogo. Hapo naona imeenda kidogo. Sijui kama wako waporaji hapa. Wako. Hiyo ni mbili. Ya tatu, Mwenyezi Mungu unipe nafasi nione Kenya ambayo mtu anaangaliwa kulingana na uwezo wake, sio kwa sababu ya kabila yake, sio kwa sababu ya mali yake. Inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Tunaweza kutengeneza Kenya ambayo haina ukabila. Yawezekana ama haiwezekani? La nne, ningependa Mwenyezi Mungu kabla sijafa anipatie nchi. Sina haraka, by the way, sina haraka. Na naomba Mwenyezi Mungu anipe nchi yangu ambayo itakuwa salama, nchi ambayo watu wanalala salama, wanafanya biashara yao salama, wanaweza kusafiri salama, wanaishi, wanaweza kununua mali na waishi popote katika Jamhuri ya Kenya. Mwenyezi Mungu nijalie. Yawezekana ama haiwezekani? Naweza pia naomba Mwenyezi Mungu nipe rais si mkorofi. Mwenyezi Mungu atupe nani? Rais ambayo si nini? Yawezekana ama haiwezekani? Na wauliza, huyu ni mkorofi? Ni mkorofi? Atatugawa? Atatushunga? Basi hayo ndio maombi yangu. Nyinyi watu wa Laikipia mnasemaje?
Sema amina. Amen.
Wasemaje?
Amen. Hiyo hivyo.
Wasemaje? Bado sijasikia. Mwasemaje?
Hiyo hivyo.
Mwasemaje? Sasa ni mimi ndio nimesema ama ni nyinyi? Na kama nyinyi mmesema, Mwenyezi Mungu amesikia.
Shukran.
Na tuseme yote amina.
Shukran. Asante.
Asante.
Tumpigie makofi Bwana Speaker, Mr. Order himself. Ladies and gentlemen, hebu mpige makofi tumkaribishe Senator James Orengo.